Muislamu anatakiwa awe katika hali ya taqahhul. At-taqahhul huwa ar-rajul al-yabis al-jild min khushunati al-aish alladhi ijtanaba wa taraka at-tarafuh. At-taqahhul, mutaqahhil ni mtu ambaye ameacha taraf al-aish, hana mapambo mapambo, hana uzuri uzuri. La yujad hadha fi hadi nabii alayhi wasallam. Ndio maana salawatu rabbi wa salamu alayhi hata katika iddihan, katika kupaka mafuta ya nywele, kana yadahin ghibban, alikuwa akipaka mafuta ghibban. Ma maana ghibban? Yani yadahin yawman wa yatruk yawman, alikuwa apake mafuta ya nywele kila siku. Biaks ma yafaluhu baadhi ashabab alyawm, baadhi ya mashabab, baadhi ya vijana leo wanamaliza dakika 20, 30, 1 hour kama vile wasichana mbele ya kioo akiwa anajitayarisha kutoka. Baadhi ya shabab almuslimin, khilaf hadi nabii sallallahu alaihi wasallam. Muislamu khasatan rajul, arrajul atakiwa awe mutakahhil, yabis aljild, yani hana mapambo mapambo ya mwili, hana mapambo mapambo ya ngozi. Watu kuwa kila siku uko katika maloshe na makrim wajipaka paka katika ngozi. Hadha linisa. الرجل جلده يابس لا بأس، جيد، هذا مطلوب في خشونة العيش، تارك للترفه، hana alama za rafahia. Hakadha yanbaghi yakuna الرجل. Si kijana wa kiume kusimama mbele ya kioo 1 hour nzima iko mbele ya kioo, mafuta ya nywele na kichana, design ya nywele inachanwa hivi, inasonwa hivi, kisha inatengenezwa namna hii, paka mapoda, paka katika nini, makrimu katika uso na kadhalika na kadhalika. Kul hadha laysa min taalimi alislam wa hadi an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Ar-rajul wakati wa sahaba, ukimwona unajua huyu rajul, akikupa mkono unajua huyu rajul, shakli yake, mandhari yake, ngozi yake alivyojiweka, unajua huyu jamaa hapa hakuna mchezo, gangari. Sio yale kwa njia hii ambayo leo inapelekea vijana wetu wakawa na shabah kabir bin nisa, shabah kabir bil banat, ikawa hujui sasa tofauti ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike, mbali na mavazi ni tofauti gani.